Mr. Mapesa kila siku ataendelea kukusogezea habari ambazo zinazungumzia kuhusu mafanikio, na naamini na nina uhakika wewe hapo ulipo unatamani sana kufika mbali, unatamani sana kuwa na mafanikio makubwa, usio unanipata. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanakufanya wewe ufeli au uanguke kimafanikio. Kitu cha kwanza, hiyo biashara unayoifanya, shida yako umeamini sana watu ambao wamekuzoea katika maisha yako, ndio hao umewaajiri. Huenda ni ndugu zako, huenda ni wa marafiki zako. Hao watu hawastahili kabisa kuajiri katika kazi unayoifanya au katika biashara yako, hawastahili kuajiri, maana atakufelisha. Umenipata mpaka hapo eh? Umeipata. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umeajiri ndugu, umekaribisha ndugu zako, umeajiri ndugu zako katika biashara, basi naomba ili uachane nalo. Fukuza hao ndugu, ikiwezekana kama una fedha za kutosha wakatie biashara fulani, wakafanya biashara zingine. Weka watu ambao ni back people, ambao ni watu ambao sio mnafahamiana, mpo kikazi. Kingine kitu ambacho kinakufanya wewe ufeli, imani zinazoteka hisia za watu, imani za kihisia, imani ya hisia kama vile imani ya kimapenzi, imani ya kidini, umenipata, imani za siasa, umeelewa? Hizo ndo zinakufanya mara nyingi unafeli sana, umenielewa? Pia kuna ile imani ambayo unaifanya halafu kwa wakati huo huipambanii, vitu hivyo vyote vinakufelisha, umenielewa? Kuna kitu kingine kinaitwa comparison, kujifananisha na mtu fulani aliyekuzidi mafanikio. Ipo siku utaendelea kumfananisha na yeye, upambane ufike kama yeye. Ukiendelea kufeli, mwisho wa siku utakata tamaa, na kukata tamaa, hapo ndo masikini ndo unaanzia hapo. Sasa naomba unisikilize. Ukitaka kutengeneza mafanikio, cha kwanza achana navyo vitu ambavyo nimekutajia hapo, achana navyo kabisa. Kama wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni Hindu, wewe ni mlokole, msabato, nani, basi wewe nenda kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya Mungu kumwomba akupe pesa, akupe mafanikio. Hapo utakuwa unafeli kinoma noma mzee. Nenda kanisani ukimshukuru Mungu, sio uende kanisani ukiomba mafanikio, uweze kuwa na fedha, uweze kuwa na mafanikio haya haya na haya. No, Mungu hajatengeneza fedha, Mungu hakutengeneza magari, Mungu hakutengeneza majumba ya kifahari, Mungu hajatengeneza vitu vyovyote ambavyo unaviona kwa sasa, kama vile ndege, helikopta, nini na nini. Hajatengeneza vitu, lakini Mungu alitengeneza viumbe hai kama unavyoviona. Mungu akakuletea, akakupa katika viumbe hai hivyo alivyovitengeneza vyote, wewe binadamu akakutengeneza wewe ndo wa mwisho katika viumbe hai vyote. Unayemwona sisimizi ni mkubwa kwako, ndiye aliyetangulia duniani. Na Mungu akakujalia akakupa akili zote ili uweze kuwaongoza wanyama. Sasa we kama Mungu alikupa akili ya kuweza kuongoza wanyama, akakupa milango ya fahamu. Milango ya fahamu inafahamika jamani, eh? Kama vile niwatajia ambao haifahamu milango ya fahamu kama vile macho, pua, midomo, ngozi, na vingine, nahisi ni viko kama hivyo. Umenipata? Kwa hiyo kila mlango wa fahamu huwa unachukua ujumbe kutoka sehemu fulani na kwenda katika ubongo, na hapo ubongo tunachanganua kwamba ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, na unapata wazo kwamba natakiwa nifanye hivi. Unapolipata ile wazo la kufanya kitu fulani, shida yako sasa unaenda kuomba tena ushauri kwa mtu ambaye akili yako kipindi inawaza hakuwepo, hakuhusika katika akili kipindi inawaza. Unapoenda kuuliza na yeye akili yake iko tofauti. Ukishauliza lazima atakupa majibu mengine tofauti ambayo atakufanya uweze kukata tamaa. Fanya. Umenipata? Fanya maamuzi yako ili uweze kutengeneza mafanikio. Mafanikio hayapo kwa ajili ya kila mtu, yapo kwa mtu mmoja mmoja anayejitambua. Sasa sizungumzii mimi kwamba uje nikusaidie au mimi uje nikupe nguvu ya mafanikio, la hasha, ila nakushauri tu kwamba ukihitaji kuwa na mafanikio, Usiwe mtu ambaye unaamini sana hivyo vitu, unaamini sana katika mapenzi, kwamba mapenzi ndo kila kitu katika maisha yangu. Nampenda mwanamke fulani bro. Mwanamume mwenye malengo hawezi kuwa na mapenzi, hawezi kuwa na mapenzi ya maua maua siku zote. Muda wote anampigia simu, baby umefanyaje, baby simekuwaje? No, hawezi kuwa hivyo hata siku moja. So umenipata eh? Umenipata jamani eh? Kwa hiyo haiwezekani. Pia mwanaume mwenye malengo hawezi kuwa muda wote anashinda kanisani, muda wote anashinda msikitini. No, kuna wakati wa ibada, kuna wakati wa kazi. Shida yako wewe, siku ya Jumapili ndo siku ambayo wenzako kuna biashara nyingi sana zinatembea siku ya Jumapili, lakini wewe unaenda kushinda kanisani. Unafunga biashara yako, unaenda kushinda kanisani. Dini haihusiani na mafanikio yako, dini haihusiani na utafutaji wako. Dini weka kando, fanya mafanikio. Wanasema ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mwachie Mungu kama Mungu mwenyewe. Ukifanya hivyo, ukitenganisha vitu kimtiririko, utaenda kufanikiwa. Usichanganye vitu vya imani na mambo mengine, utaenda kufanikiwa. Kingine, siku zote unajizungumzia kwa sana kwamba mimi nina uwezo wa kitu fulani, nahitaji kuwa kama mtu fulani, lakini kwa wakati huo hupambanii ama kipaji ama kitu gani ambacho unatamani kuwa, au mfanyabiashara, upambanie hilo swala ambalo unalihitaji kulitimiza. Unafikiri unaweza kufanikiwa? Na kila kitu kina siri. Pesa ina process bro, mafanikio ina process. Fanya process ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kama utaendelea kunifuatilia, nitaendelea kukupa nondo zote zinazohusiana na mafanikio, nitakupa maelekezo kila kitu. Sasa naenda kufunga hii video, ni kwamba video itakayofuata nitaanza kukupa maelekezo, maana najua kila mtu anatamani sana, mtu anatamani sana kuwa na mafanikio. Sasa inayofuata nitaenda kukupa nondo za mafanikio ambayo yanahusiana na utaenda kufanikiwa. Endapo kama utanifuatilia, utaenda kufanikiwa na maisha yako yatabadilika kabisa 100%. Hii nitaita ni part 1. Part 2 itafuata. Kaa karibu, hakikisha una subscribe, share, comment. Toa wazo lolote. Watu wa matusi, yani unaruhusiwa kucomment chochote, mimi naruhusu chochote wewe comment. Hii ni part 1. Welcome to part 2.